Kitu chake kimeorodheshwa katika ilmu Allahi alqadim. Sasa hasa katika maisha ya barzakh tunasoma katika Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu anasema watu wa kaburini pale watasema rabbi rji'uni la'alli a'mal salihan fima tarakt. Sasa hili ni jambo kabla hata ya kufa Mwenyezi Mungu ashalizungumza kwamba watu watasema nirudisheni tena duniani ili nikafanye yale ambayo nimeyasahau, nirekebishe pale nilipoharibu. Sasa hii ulama wanaita ikhbarun bima sayakun, Mungu anahadithia mambo ambayo yatakuwa baadaye. Sasa hivi hayajawa, lakini baadaye yatatokea, na kweli yatatokea hayo. Allah, hii ndio ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kustadi kwako maneno haya matatu, majibu yake hapa mapema haifalishi kitu chochote, hata uhifadhi we, hata kwenye ndoto ukiamshwa tu amka, marabbuka rabbi Allah, haifalii kitu. Lazima ujue kwamba majibu yake ni amalu salih. Ndio kuna sahaba mmoja alikuwa hali yake ni ngumu sana, lakini siku moja alimuomba Mtume nguo, kanzu. Baada ya kumuomba Mtume kanzu, bwana Mtume akaivua ile kanzu akamletea. Wenzake walimlaumu sana, unamwambia Mtume akupe kanzu, pengine hana isipokuwa hiyo hiyo, halafu wewe unajua kama Mtume hamnyimi mtu, pengine anaihitaji kanzu yake, vipi wewe? Akamwambia, jamani, ma qabiltuhu illa liukaffana fihi ba'da mauti ma sa'altuhu, nilichomuomba Mtume sio kwamba nataka nivae tu, mi nataka ile iwe ndo sanda yangu, nkifa munizike niwe sanda yangu ni nguo alonipa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu kafikiria akhira, kafikiria akhira, hajafikiria hapa duniani, kana kwamba anataka kuwaambia wenzake kwamba hata nikiingia kaburini malaika wawili wakiniuliza man rabbuka, rabbi Allah, man nabiyuka, mtume wako nani? Tambia hadha qamisu, kanipa kanzu yake. Angekuwa hanijui angenipa, ananijua, ndio maana amenipa, mnaniuliza hivi. Anatizama mbali. Masahaba walikuwa wajanja, wanajua vitu vya kutafuta thawabu. Kwa hiyo hii ni moja, mtu anafikiria akhera yake zaidi. Ndio utakuta hadithi hii watu walikuwa wanataka kutabaruk na kanzu na nguo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jawabu lake sio mdomo huu na ulimi huu wa kawaida, ni vitendo vyema. Tujitahidi kufanya vitendo vyema. Fala khawfun alaihim, hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzuni. Naam, naam. Aina falahum ajruhum inda rabbihim, jazakumullah khair. Watakuwa na ujira wao mbele ya Mola wao, ujira wao wa imani zao. Mungu anapenda kukulipa, kwa sababu binadamu anapenda kulipwa, mwanadamu anapenda alipwe kile kitu. Nifanye kazi ya bure hataki. Na ndio maana Mungu akaleta watu duniani wamwabudu, alafu akamwambia malipo yenu ni pepo. Kwa hiyo falahum ajruhum inda rabbihim, hao watakaokuwa na imani hiyo katika Mayahudi na Manasara na Sabiina na Majusi, watakao labda watoke katika dini yao waingie wawe na iman sahihi, falahum ajruhum inda rabbihim, watakuwa na ujira wao mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, wala hakuna hofu, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni. Wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa. Kumbuka, watajie hao Bani Israili pale tulipochukua ahadi zenu mlizotoa, tukafunga kama mikataba baina yenu. Akhadhna mithaqakum, tukazichukua ahadi zenu, mmekubali kufanya hili na sisi tumeshazichukua ahadi. Akhadhna mithaqakum, tumezichukua, tukawa serious katika jambo hilo. Lakini nyinyi kama kawaida yenu, kazi yenu kuvunja Ahadi. Wa idh akhadhna mithaqakum, kumbuka tulipozichukua ahadi zenu, wa rafa'na, na tukanyanyua, fawqakum tura, juu yenu jabali. Jabal Tur ni lile jabali lilokuwa Mwenyezi Mungu anaongea na mtume wake Musa. Khudhu ma atainakum biquwa, tukakuambieni chukueni tunachokupeni kwa nguvu, yani kwa bidii, yani kitabu cha Taurat. Tulizungumza kwamba Nabii Musa alipotoka huko alikuja na Taurat, akawaambia Mungu amenituma nikupeni hizi ni sheria. Wakamwambia Musa, tusomee kwanza, hatuwezi kuamini kitu ambacho hatujakisikia. Kama zitatupendeza tutakubali, kama zinatubana kamwambie hatuzitaki, iqra alaina. Nabii Musa akasema chukueni, akasema la, chukueni, sema hatuchukui, chukueni, hatuchukui. Jabali likanyanyuka, mtachukua mchukui? Wakainama wanasujudu huku wanatizama hivi kwa jicho pande, ndiyo tumekubali. Ndo hapo sema wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na, kumbuka tulipochukua ahadi yenu na tukanyanyua juu yenu, fawqakum tur, jabali tur ndo ile. Khudhu, tukaambia chukueni, ma atainakum, tulichokupeni, biquwa, kwa bidii, nguvu. Maana yake ulichukue kwa azima, ile awareness iwepo, sio unachukua tu alafu unakuwa careless. Hapana, uwe una mazingatio, ndo maana ya biquwa, kwa nguvu. Wadhkuru, tena musome na mudarisishane na mukumbuke. Yani mwe mkisoma mnajua mnafanya nini, mnafuata maelekezo yake, na nyie kwa nyie mnasomeshana. Ndo wadhkuru, yani kumbukeni na musomeshane na muchukue amali katika hayo ambayo mnayasoma. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, na mukumbuke yaliokuwemo ndani yake ili mpate kuwa wacha Mungu. Hiyo tuliwaambia Bani Israili. Thumma tawallaitum, lakini nyinyi kama kawaida yenu mkakengeuka. Tawallaitu maana yake mkageuka. Tawalla ni yule mtu aliyegeuka, kupa mgongo, ishara ya kwamba mkabadilika, mkavunja na ahadi. Min ba'di dhalika, baada ya hapo, falaula fadlullahi alaikum, lau kama si fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake, la kuntum min alkhasirina, mungekuwa katika watu waliopata hasara daima. Yani makosa yenu mlioyatenda hayo, basi pia na huruma za Mungu zilikuwemo, na lau si fadhila zake na huruma zake, mpaka leo mngekuwa wengi wenu mko katika hasara daima. Mwenyezi Mungu huyo anawaambia Mayahudi, falaula fadlullahi alaikum, lau si fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu, wa rahmatuhu, na rehema zake, lakuntum minal khasirina, mngekuwa katika watu waliopata hasara daima. Walaqad alimtum, na hakika mmekwisha kujua nyie Mayahudi. Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum, mmekwisha kujua habari ya wale waliofanya uadui miongoni mwenu nyie Mayahudi. Kuna watu waliofanya uadui miongoni mwao. Fi sabti, katika siku ya Jumamosi, tulipowaambia itukuzeni siku ya Jumamosi na ni haramu msivue. Hawa walikuwa wavuvi katika kijiji cha Ila. Hichi kijiji kulikuwa kuna bahari pale. Hapa walipewa mtihani na Allah siku ya Jumamosi, ambayo ni siku ya makatazo ya kufanya kazi, watu wayaadhimishe kama vile sisi siku ya Ijumaa. Lakini Ijumaa sisi ni baadhi tu ya wakati, idha nudiya lisalati min yaum aljuma, wao siku nzima ile. Mwenyezi Mungu aliwaambia msivue. Nabii, hii pia ilikuwa ni habari katika Nabii Musa. Hao walikuwa wakati wa Nabii Musa. Nikasema kisa cha Nabii Musa ni kipana sana, na ukitaka kukikusanya kusanya kuna mashaka makubwa, tabu kubwa. Ukusanye ukusanye uweke ukiungeunge, sababu kimetajwa huku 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 huku, sio kama kisa cha Yusuf tulikokuwa tunakwenda nacho. Na hii yote ni miongoni mwa balagha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nawaambia hao wakaambiwa siku ya Jumamosi msivue. Sasa ile siku ambayo wamekatazwa wasivue ndio siku wanakuja masamaki. Mitihani. Maanake Mungu huwa anakupa mtihani kwa kile kitu ambacho wewe unakipenda.
Alafu baadaye pale pale ndo nataka kuona unanipenda mimi au unampenda huyo mwanao, kama ni mtoto kama Nabii Ismail, maana mtoto wake ndo wa pekee. Alafu anaambia mchinje. Allah, siku zote hana mtoto mpaka anaomba Rabbi, Mola wangu, habli minas salihin, nipe katika watoto wema. Nabii Ismail anamwomba Mola wake, Rabbi habli minas salihin, nipe mtoto. Amefika hadi mpaka anamuomba Mungu ampe mtoto. Vipi? Mtoto amekuja baadaye, amefika miaka 12, na hapa ndo baba anampenda mtoto wake kweli kweli. Alhamdulillah, tunaendelea. Mnanisikia? Na bahati nzuri alhamdulillah, na mimi nimehifadhi kidogo hapa. Ningekuwa natizama, ingekuwa sasa hivi mniletee tochi hapa. Khair. Anasema kule Libya alikuwepo bwana mmoja anakwenda kutoa khutba. Sasa unajua watu wa zamani walikuwa wakitumia kalamu zile za kama maji maji, wino wake. Akaandika khutba ya Ijumaa, khutba nzuri, akaiandika vizuri, akaiandika, baadaye akaitia katika koti lake, yale majoho yale ya Kimisri yale, na ukundani ndo kuna mifuko, akatia kule kwenye mfuko wake. Sasa kutoka kwao mpaka msikitini, ile harakati, joto, majasho, akifika juu ya mimbari ile karatasi yote imeroa, hakusomeki alifu wala be. Akitizama khutba anatikisa kichwa, anasema leo hakuna khutba. Nini atafanya? Ikabidi ashuke amnong'oneze mwenye, bwana, khutba ya leo imenishinda kwa sababu ndio yeye andika yote imevurujika. Akanyanyuka mmoja akasave jahazi, watu wasije wakakosa salatul Jumaa. Hiki ni kisa maarufu kimetokea, ndio maana zamani walikuwa wanatuambia msije mkategemea karatasi, mara nyingine inaweza ikapeperuka, msishike tena, kila pointi zake zote ulizoziandika hazipo tena. Walikuwa walimu wetu wanatu encourage katika swala hilo sana, kwa sababu inaweza tokea tatizo ikawa karatasi ile hunayo tena. Kama khatibu mmoja alipanda siku moja katika mimbar. Sasa kitabu kile cha zamani, unajua wazee wetu wakitumia vitabu vya Ibn Nabata, khutba zile kila mwezi, mwezi wa Safar kuna khutba hii, mwezi wa mfungo sita kuna khutba hii, mwezi wa Rabiu Thani kuna khutba hii, mwezi wa Ramadhani, zimeshapangwa tayari. Yeye anakuja tu anakamata kitabu anasoma alhamdulillah. Basi siku hiyo khutba ile, kile kitabu kishakatika katika karatasi zinachanika chanika zenyewe. So iko juu ya mimbar, karatasi moja ikaruka feni. Sasa ile watu, ile khutba ndo boring manake, mpaka watu wanakuwa wanalala hivi. Sasa msikitini watu wamelala, hawana taarifa kwamba karatasi ya imamu wao imepeperuka. Sasa imamu, makhatibu wengine wanakamata bakora ile. Sasa akamtizama chini muadhini wake pile pia kalala, akamgusagusa na bakora, amka karatasi yangu. Sasa muadhini aliposhtuka hiyo usingizini akasimama akakimu sala, hata wakati wa sala haujafika. Msizoee sana kukamata karatasi mtakapokuwa walimu, lakini ni vizuri pia kwa yule ambaye anahisi ndo mazoea yake. Yote yote yana manufaa yake na yana madhara yake. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabt, na hakika mmejua kwa wale waliopita kabla yenu nyie waliofanya uadui katika siku ya Jumamosi. Walifanya uadui gani? Walipoambiwa msivue katika siku ya Jumamosi na wakapata habari kwamba wale samaki ndo siku yao ya kuja, ikabidi watu wanakwenda kuweka nyavu alafu wanaondoka. Kifika Ijumaa usiku wanaenda kuweka nyavu, wanawatega kabisa, alafu wao wanaenda zao, hawapiti mpaka siku ya Jumapili wanaenda kuchukua nyavu zao. Wakiuliza sema hatukwenda Jumamosi, tumekwenda Jumapili. Ujanja. Wengine wakawa wakachimba kama channel katika maji ile, wakaunganisha na mto.
Sasa wale masamaki wakubwa wakubwa, hitan wanaita. Maana katika Suratul Araf anasema wasalhum, waelezee kuhusu ahli alqarya, itatihim hisanuhum yawma sabtihim wa yawma la yasbituna la tatihim, tatihim hitanuhum fi sabtihim shur'a, yawma sabtihim, katika siku ya Jumamosi wanakuja kwa wingi. Wa yawma la yasbituna la tatihim, siku ambayo si ya Jumamosi wala hawaji. Ile siku waliokatazwa wasivue ndo samaki wanakuja. Sasa wakawa wanachimba mashimo, wale samaki wakija inakuwa wanaingia katika hii mitaro huku, wanaingia huku kuliko kuwa na maji machache. Sasa wanashindwa kurudi kule kwa sababu maji madogo hawawezi kunini, na ni samaki mikubwa mikubwa. Kwa hiyo siku ile ya Jumamosi wao wanafungua ule mtaro, wanauacha wazi, samaki wanakuja. Hata wakija huku, hata wakiwaachia hawawezi tena kurudi kule. Ndio hivyo hivyo, wengine wakiweka nyavu, wengine wakichimba mashimo. Alafu sasa ikawa mitaani watu wanasikia harufu ya samaki. Kila mmoja anauliza, mbona hao kuna samaki wanapika, wanapataje? Wakawa wanahadithiana, eh bwana, sisi hatuendi lakini tunaeka nyavu zetu. Kwa hiyo wakija wale tunakamata. Kwa hiyo walipofanya hivyo kwa ujanja, Mwenyezi Mungu akawapa laana. Laana gani aliwapa? Aliwageuza wote wakawa manyani, wote wakawa manyani. Ndio maana Mtume alisimama katika Bani Quraidha akasemaje? Ya ikhwana alqirada wa ya ikhwana alkhanazir wa ya abadata taghut, e ndugu zake kima na manyani, enyi ndugu zake nguruwe, enyi wenye kuabudu mashetani. Sababu waligeuzwa. Masakh ni Mungu kumgeuza mtu katika umbo lisilokuwa lake. Kwa hiyo wapo waliofanywa kima na nyani, wapo waliofanywa nguruwe. Hao Mayahudi ndo kima tunawajua, hao wanarukaruka kwenye miti. Wale walikuwa wavuvi, walikuwa hawakuheshimu siku ya Jumamosi, wakashabihishwa, wakatolewa nini fesi zao zile. Ndio Allah anasema walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabt, na hilo wanalijua la wale waliofanya uadui katika siku ya Jumamosi wakachupa mipaka. I'tada maana yake ni kuchupa mpaka, ndio uadui wenyewe, kuchupa mpaka katika sheria ya Mungu ulokatazwa ukawa unalifanya. Faqulna lahum, tukawaambia hao watu waliofanya hivyo, kunu qiradatan, kuweni manyani, khasiin, tena waliodhalilika. Kunu qiradatan khasiin, kuweni manyani au kima waliodhalilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa kauli hiyo tu, na hapo hapo wakabadilika, ikawa wanakwenda mpaka majumbani. Wale waliobadilishwa sura wanakwenda wanawaambiwa na wenzao, si tulikuambieni msende kuvua Jumamosi, hamkutusikia? Wanaitikia kwa vichwa namna hii, wanatikisa vichwa, ni kweli mlituambia. Hawasemi, lakini wameshabadilishwa sura zao. Faqulna lahum kunu qiradatan, tukawaambia kuweni manyani, khasiin, yani waliodhalilika. Khasiin, waliodhalilika. Wa idh qala Musa liqaumi, kumbuka Musa alipowaambia qaumi zake, naam, faja'alnaha, naam, tukajalia hicho kijiji. Wanasema ulama tafsir dhamiri hapo ya ha, faja'alnaha, tukakijalia hicho kijiji, yani qarya.